Asifiwe. Ya, nimekujia tena kwa mada hii ya kwamba uongozi ama niseme yeyote unahusika kumtesa Mbarikiwa Mwakipesile, mchungaji Mbarikiwa. Katika moja kitu ambacho kinanishangaza baada ya jamhuri kukata rufaa juu ya ushindi wa kesi ya kuuliwa kwa mtoto wake Wokovu Mbarikiwa. Mimi niwaambie tu viongozi wa serikali, ni vyema ifahamike, ni vyema ijulikane ya kwamba kila jambo katika maisha haya lina mwisho wake. Waswahili wawe kusema kwamba unavyoona kuna mlima jua mbele kuna mteremko, unavyoona kuna mteremko jua mbele kuna mlima. Hakuna ubaya wote, hakuna ubabe wote ambao mtu ataufanya, aidha kwa sababu ya kwamba anaweza kana backup kubwa ambayo anaweza ikawa inamwangalia na kuweza kumlinda, lakini backup hiyo na mtu huyo asije kuwa na mwisho wake. Bila shaka mnajua kwamba katika nchi hii tumekuta watu waliokuwa ni magaidi, yote akina Adolf Hitler, lakini pia kina Idi Amin, lakini ni wazi ya kwamba mpaka leo hawapo. Hilo ni fundisho kwa mwanadamu una ukomo wa kuishi. Sasa ukiangalia kwa swala kama la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ni kitu ambacho mtu kwanza umemuumiza mtu, kumtolea mtoto wake na kuweza kumuua, ni kitu ambacho huyo mtu aliyefanya hivyo alistahili achukuliwe hatua na hasa za kutokuwa uraiani, lakini pia ikiwezekana hata pia kuuawa. Lakini bado mtu huyo aliyefanya hivyo bado tu ndo akajitapa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, ndo akajitapa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile akiwa anasikia, baada ya kumtumia mtu ambaye alimpigia simu mchungaji akiwa anasikiliza. Pamoja na tuweze kuzichukua, bado yeye mhusika mwenyewe ambaye alishtakiwa hajawahi kuja kujitokeza mahakamani aidha kukanusha ama kujitetea kwamba kwa kweli jambo hili pengine sikulifanya, hajawahi kutokea. Lakini anasimama rasio wa Mbeya Andrew Kantimbo, Andrew Gabriel Kantimbo, yeye kuwa kama ndiye aliyeshtakiwa kwa kitu ambacho hakimuhusu kabisa. Sasa pamoja na kwamba ushindi wa kesi, hakimu na majaji wakatoa hukumu yake, hiyo ilikuwa tarehe 30 kama mwezi wa 7 2024, lakini bado jamhuri tena imekata rufaa kwamba kesi hii hawajaridhika kuwa ameshinda. Mimi niseme ya kwamba hakuna kitu kilicho na mwanzo kikosa mwisho. Jambo lolote ambalo naliona, uovu wote ambao mwanadamu ataufanya aidha kumuumiza mtu mwingine kwa sababu tu ya masuala yake alionao, ama pengine kwa ajili ya kunufaisha na kuweza kuwafurahisha watu ambao kwa juu yake, lakini ni vyema utambue ya kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho, kwa sababu kwa ukataji wa rufaa kesi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni wazi ya kwamba pengine hawa watu kutokuuliza kwao nia yao ni kutaka kumuumiza, kumtesa na kuweza kumsumbua kwa kitu ambacho hakipo kabisa. Lakini tusijue ya kwamba moja na kufanya hayo yote, hata kama utatumia ubabe kutaka pengine kumzofisha na kuweza kumfisha mtu ambaye hana hatia yoyote, lakini bado tunao ukomo wa kuishi. Kitabu cha Luka sura 3 mstari wa 31 inasema, Luka sura 3 31 inasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo, maana mkiwatendea wale wapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenyewe dhambi huwapenda wale wapendao. Na kama mnavyotaka nyie mtendewe, nanyi watendeni vivyo vivyo. Ninaamini kabisa Andrew Kantimbo, ninaamini kabisa Andrew Kantimbo, ninaamini kabisa yoyote, jamhuri yote ambayo imemshtaki Mbarikiwa imekata rufaa juu ya kesi yake, haikupenda ifanyiwe hiki. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kauliwa mtoto wake alafu huyo mtu kwa moyo kama mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwanza hata yeye pia hajachukua hatua za kumshtaki mtu aliyejitapa mbele yake, pengine labda kwamba huyo mtu akauawe na yeye afungwe. Yeye amesema tu ya kwamba ikiwezekana atubu yaishe, lakini kwa utu na kwa ucha Mungu alionao hakutaka achukua hatua hizo ambazo pengine zilikuwa ni kama mtu ambaye asingekuwa na Mungu angelifanya hivyo, lakini bado jamhuri imekata rufaa. Biblia inasema kwamba na kama mnavyotaka wengine siwatendee. Yani maisha, ubinadamu na utu. Wewe ikiwa hutaki kutendea jambo lolote baya, ikiwa hutaki mtoto wako auawe, ukiwa hutaki mtu yoyote ajigambe juu ya mbele yako ya kwamba nimemuua mtoto wako, alikadhalika pia nawe usimtendee mtu mwingine. Kama wewe upende mtoto wako asiuliwe, unapenda familia yako iwe salama, unapenda wewe uwe salama, asikusumbue mtu yoyote yule, halikadhalika hata mwingine pia mtendee vile vile, hata kama una nafasi juu ya mamlaka.
Mtendee mwingine hivyo hivyo, usitaki kumuumiza kwa sababu ya nafasi ulionayo. Sasa mimi niseme, nizungumze, haya mambo yana mwisho wake. Hakuna ubaya wote ambao utaufanya na una maisha marefu. Yaani ubaya wote ambao utaufanya ni sawa na kuweka, ni sawa na kuficha moto ndani ya mfuko wako. Yaani ni sawa na kuweka moto ndani ya mfuko wako kwamba nimeuhifadhi. Ubaya wote ambao utaufanya mwanadamu una ukomo wake. Lakini hili jambo, nchi ya Tanzania, katika moja ya vitu ambavyo mnashangaa ni kwenye utawala huu, iweje mtu wa namna hii kama mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile mnakata rufaa ya kumpeleka wapi, mkamtesa kwa kitu gani ambacho amekosea, mkamuumize, mchukulia hatua mbaya zaidi kwa kitu gani ambacho amekifanya? Mumeua mtoto, yameisha hayo, lakini bado tena amekata rufaa juu ya kesi hiyo. Jueni haya mambo yana mwisho, yana mwisho. Mambo haya yana mwisho, yana mwisho. Wagalatia 6 mstari wa 6 wa 7, Wagalatia sura 6 mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihaki, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Chochote utakachokiishi ndicho ambacho mwisho wa siku, the end of the day, utaenda kuishi chochote, utaenda kulipwa sawa na jinsi ambavyo uliishi. Ikiwa uliishi kwa ubaya kumtesa mtu, alikadhalika thawabu yake ipo. Lakini mimi niseme tu ya kwamba sikutamani ama nisingelipenda mjiingize humo, lakini kwa sababu mioyo yenu, pamoja na kwamba tunajaribu kuambia la kuweza kuwatanguliza kabisa kwa kuonesha upendo ya kwamba ndo huu, msiende kuangamia kupitia maisha yale na kumtesa mtu huyu kabla mjaenda kule, sisi ndio mnatuchukia. Ninaamini ya kwamba mtakuja mkumbuke mausia yetu na haya ambayo tulikuwa tukiwaeleza. Niwatakie usikilizaji mwema. Amen.